Wanaoishi barani Afrika wanaitwa ni Waafrika. Basi siku ya leo, wacha tutizame bara la Afrika. Kuna viongozi wamewahi kutokea wakawa ni makatili wasiofaa hata kutizamwa katika bara la Afrika. Leo wacha tuwatizame viongozi makatili kuwahi kutokea barani Afrika. Binafsi yangu namkumbuka jamaa mmoja anaitwa Bedel Bokassa, ambaye huyu jamaa aliamuru wanafunzi 100 kuuawa baada ya wanafunzi hawa kuingia barabarani na kuandamana kupinga uniform ambazo walisema ni gharama sana. Halafu kuna jamaa anaitwa Habre. Huyu jamaa alikuwa ni wa Chadi, aliua sana naye. Lakini pia kuna Sani Abacha wa Nigeria, ilikuwa ni noma tena noma sana. Dunia hii wamepita makatili wengi tena wengi sana. Watawala makatili zaidi ya kuwahi kutokea barani Afrika walitawala kiukatili zaidi na hakuna ambaye anawakumbuka hadi leo. Lakini barani Afrika pia kuna watu ambao walitawala wakageuka kuwa makatili, wakageuka kuwa mbogo. Hawa ni baadhi tu. Mtu wa kwanza anaitwa Mfalme Leopold wa pili, huyu wa Ubelgiji. Alikuwa pia ni mtawala wa Congo DR ya sasa kati ya mwaka 1885 hadi mwaka 1909. Yale yote unayoyasoma katika vitabu na kuyasikia kumuhusu Adolf Hitler wa Ujerumani aliyowafanyia Waisraeli wa Kijerumani na Poland, basi Mfalme Leopold aliwafanyia wa Kongo. Nambari 2 ni Makaburu wa Afrika ya Kusini. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1948 hadi mwaka 1994. Hawa walikuwa hawaamini kama Waafrika ni sawa na binadamu wengine. Watu weusi wakazi asilia wa Afrika ya Kusini ambao walikuwa asilimia 90 ya wakazi wote walitumikishwa chini ya kongwa la utumwa na kikundi cha watu weupe wasiozidi hata asilimia 10 ya idadi ya watu wote ambao walikuwepo Afrika ya Kusini. Walitumikishwa kwa miaka 46 na ikafikia hatua makaburu wakaondoa kabisa dhana ya utu kwa mtu yoyote yule ambaye ana rangi ya weusi. Mtu nambari 3 ni Idi Amini Nduli Dada, kiongozi wa mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Huyu ni kiongozi wa Uganda aliyekuwa katili na mwehu haswa. Alifanya kila ushenzi katika utawala wake. Alikuwa anaamini yeye ndiye mtu pekee asiye mzungu mwenye akili kuliko wazungu wote duniani na anayeogopwa na mzungu yoyote hawezi kumgusa. Huyu jamaa aliua viwete, alifukuza Waasia wote wa Uganda. Ilisadikika alikuwa akimpenda mke wako, anakuua, anamchukua mke wako. Nambari 4 ni Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zebanga. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1965 hadi mwaka 1997. Huyu alikuwa rais wa Kongo DR aliyependa maisha ya starehe tu bila kujali raia wake wapo katika hali gani. Alikuwa anafanya shopping zake huko Paris. Aliingizwa katika siasa za juu za Kongo na mwamba aliyefahamika kama Patrice Lumumba, ila baadaye alihusika kikamilifu katika mipango ya kuuawa kwa Lumumba. Nambari 5 ni Yahya Jammeh wa huko Gambia, aliyetawala kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2017. Sasa huyu itoshe kusema ni mwenda wazimu ambaye aliyafikia madaraka makubwa ya nchi. Ndio maana hata kuondolewa kwake ilikuwa kirahisi sana ukilinganisha na madikteta wengine kuwahi kutokea duniani. Pamoja na ukatili mwingi aliyoufanya, aliwaaminisha Wagambia anayo dawa ya jadi ya kutibu ukimwi na maelfu ya waathirika waliangamia katika utawala wake. Nambari 6 ni Jean Bedel Bokassa. Alitawala Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1979. Aliingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi na baadaye akajitangazia yeye kuwa ni mfalme. Wakati wa kujiapisha aliagiza kofia ya kifalme, farasi, champagne na hata maua kutoka Ufaransa. Huyu wapinzani wake walikufa vifo vibaya sana vya kulishwa na simba, vya kulishwa simba na mamba, na wakati mwingine aliua familia yote ili kuzuia wasije wakalipiza kisasi. Nambari 7 ni Mengistu Haile Mariam. Huyu alitawala Ethiopia kati ya mwaka 1974 hadi mwaka 1991 alipopinduliwa na Meles Zenawi, na hii ilikuwa ni kipindi ambacho alipinduliwa na Meles Zenawi. Katika utawala wake wa miaka 17 alifanya mauaji ya kimbari, alifanya ubakaji na njaa ilitawala kwa maelfu ya raia wake.
Karatasi yake ya mashtaka na ushahidi ilikuwa na kurasa zipatazo 8,000 na maisha yake alihamia huko Zimbabwe ambako alikimbilia uhamishoni. Nambari 8 ni Sani Abacha. Alitawala Nigeria kwa miaka 5 tu kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 1998, lakini wa Nigeria waliweza kuishi jehanamu yao kwa kipindi hicho kifupi sana. Pamoja na mateso na mauaji mengine mengi, alimtesa na kumuua mfanyabiashara maarufu aliyekuwa anafahamika kama Moshood Abiola, mshindi wa urais mwaka 1993 kabla ya mapinduzi. Alimuua mwanaharakati maarufu sana wa mazingira aliyekuwa anaitwa Ken Saro-Wiwa. Wakati wa utawala wake, magereza zilifurika wapinzani wake. Aliiba zaidi ya trilioni 1 za hela ya madafu na kuzificha huko ughaibuni. Alikufa mwaka 1998 kifo cha utata akiwa na makahaba watatu. Mtu mwingine nambari 9 ni Teodoro Obiang Nguema, rais wa Equatorial Guinea tangu mwaka 1979. Taifa lake ni mojawapo ya nchi zenye mafuta mengi zaidi barani Afrika, ila zaidi ya theluthi mbili ya raia wake wanaishi katika umaskini topevu. Yeye ndiye alfa na omega Guinea, hauwezi ukazungumza chochote dhidi yake hadharani ukabaki salama. Amemfanya mmoja wa watoto wake kuwa makamu wake wa rais pia. Propaganda za vyombo vya habari zinamuelezea yeye kama Mungu katika nchi hiyo. Mtu nambari 10 ni Hissène Habre, aliyefanya kazi toka mwaka 1982 hadi mwaka 1990. Inakadiriwa aliua watu zaidi ya 40,000 na alitumia njia zozote za mateso kwa wapinzani wake. Katika utawala wake, watu walinyongwa na vipigo vya kutosha, walichomwa kwa gesi, lakini pia waliuawa kwa kukosa oksijeni. Mimi naitwa jimmygodfrey. Leo nimekuletea listi ya viongozi waliowahi kuinyosha Afrika. Hakuna mtu hata mmoja leo hii ambaye anatamani historia zao ziendelee kunawiri kwa watoto wetu kwa mambo mabaya ambayo waliyafanya. Basi wewe pia kama ni mpenzi wa historia, niambie kupitia box la comment hapo chini kwamba ni rais gani ambaye unamfahamu aliyewanyosha watu wa Afrika. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Baki na hii historia, wajuze vizazi na vizazi waweze kuwafahamu baadhi ya watu makatili waliowahi kutokea duniani. Wao wawe ni wema ambao wataipendezesha Afrika na kujivunia Afrika yao. Siku njema iwe nawe. Mimi naitwa jimmygodfrey wa Bongo Star Media. Bye bye.